Ikishirikiana na washikadau wengine imekita kambi kaunti ya Garissa katika juhudi za kutafuta suluhu la kudumu kuhusu tatizo la jadi kati ya ukoo. Haya yanajiri kufuatia kuzidi kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo kwa muda wa mwezi mmoja sasa, ambayo yamegharimu maisha ya watu 13 wakiwemo wanafunzi 6. Aidha, tume hiyo imesema kuwa yeyote atakayepatikana akichapisha ujumbe wa uchochezi na chuki katika mitandao ya kijamii atakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Here in Garissa, because of what happened the other day here in Garissa, where the killings of several people, the most astonishing one being the execution of the 6 young students. We are here to make sure that that doesn't happen again in this world.
Katika area ya mtandao, ndio tumesikia kwamba wale nao wanaweza chochi katika mitandao za kijamii. Nilisema hivi kwamba ya kwanza bila tupate upelelezi, tukitupiwa hizo clips, nimesema kuna clips, hizo clips tulitumiwa, tuna makubaliano katika na hizi mitandao za kijamii. Tulikuwa nao, tulikaa nao hapo mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, tukakubaliana kwamba kukikuwa na kesi ambayo tunajua kuna jamaa ama kikundi ambayo inaongeza chechi ama matamshi ambayo aridhi, tunaweza request hizo clip ndio itakuita, unaweza zitoa kwanza. Sisi tukipeleleza wao itoe kwanza, isiende isikuwe viral na kueneza hiyo tochi ama taharuki na tahamaki katika jamii.
Na amekata kauli ya kuwa huyu mtu innocent, Mungu atapewa adhabu tano, lazima ataingia moto kale ambaye inaitwa Jahannam.
Watu wawili wame